Sote tunajua kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu, na Mtume kasema lakad jaakum shahrun karim, umekujieni mwezi mtukufu. Pale pazungumzwa habari ya utukufu, na huu utukufu unatokana wa mwezi wa Ramadhani unatokana na Al-Qur'anul Karim, Qur'ani tukufu ambayo iliteremshwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mwezi ukapatia utukufu pale. Utukufu ni hadhi. Hadhi, hata kuna binadamu huitwa watukufu, ingawa utukufu wa binadamu hauna ukamilifu, una upungufu. Haruna Rashid Amirul Muminina ni mtawala aliyekuwa kitawala zama za Bani Abbas, watawala wa ukoo wa Abbas bin Abdul Muttalib radhiallahu ta'ala anhu. Walipokuwa na tawala, yeye alikuwa mtawala maarufu kuliko watawala wote wa Bani Abbas. Manake utawala wake ulikuwa ni umeenea sehemu kubwa ya dunia. Alipokaribia kufa, aliwaita wasaidizi wake akawaambia, idhhabu wahfiru liya qabri, nendeni mkanichimbie kaburi langu. Fa idha qadaytum, mtakapokamilisha, faatuni wahmiluni, mje mnibebe, likai arahu qabla an udfana fi, ili nikalione kaburi langu kabla sijazikwa. Na miji kama Maka, Madina na miji mingine, makaburi huwa yamechimbwa kabisa. Mtu akifariki hamna kazi ya kuchimba kaburi, mnaenda tu kuzika. Fanya hilo katika nchi yetu hizi. Uende makaburini uchimbe makaburi, sadakatun jaria yako, uchimbe makaburi we mengi yabakie wazi, usikie maneno utakayoambiwa. Mwanga huyu sio bure huyu. Kule Shinyanga kulikuwa na ndugu yetu alikuwa amejitolea kazi hiyo. Tulifika mara tukamwambia acha, kuna kheri nyingine haziendani na zama tulizonazo huku, usifanye hiyo kheri. Ni sawa na uende hospitali, mna maiti wenu pale mochari, mmeenda kumchukua, alafu mnapotoka yule muhifadhi chumba cha maiti akwambieni, jamani, karibuni tena, karibuni tena kwenye chumba cha maiti. Yaani ina maana afe mwenzetu mwingine. Sasa Haruna Rashid kawaambia mnibebe mnipeleke. Akabebwa. Alipofika pale kakaa pembeni mwa kaburi, akawa analiangalia huku analia. Thumma qala, kisha akasema, ya man la yazula mulku, ya man la yazula mulku, irham man zala mulku, ewe ambaye ufalme wake hauondoki, ni rehemu mimi Haruna Rashid ambaye leo ufalme wangu umefika mwisho. Fajala yataraddadu hadhihi alkalimat, akawa arudia rudia maneno yale muda, kisha akawaambia nibebeni mnirejeshe. Na asubuhi ya siku iliyofuatia akawa amefariki. Hao ndio watukufu wafalme. Kuna wakati nchini hapa rais wa nchi hii alikuwa anaitwa mtukufu. Wenye umri kama mimi au zaidi ya mimi wanajua hilo. Kuna rais alikuwa anaitwa mtukufu. Kwa hiyo utukufu ni hadhi tu, hadhi. Lakini utakatifu inaendana sasa na suala la kuwa safi mbele ya Allah, isiyo na dosari, iliyokamilika. Hiyo ndio inaitwa nini? Utakatifu. Kama Makkatul Mukarrama ni mahala patakatifu, sio patukufu. Na msikiti ukaitwa Masjidul Haram, msikiti mtakatifu.
Pale sio haramu kwa maana ya kuharamika, haramu kama tunavyosema pombe haramu au zina haramu. Masjidul Haram, msikiti mtakatifu. Sasa na kuna maeneo matakatifu mengi katika Maka. Ukienda Mina, ukienda maeneo ya Arafati kule kote maeneo matakatifu. Allah akasema ndani ya miezi 12 kuna miezi minne mitakatifu. Tusimame hapa kwanza. Aniambie mtu, sio katika maustadhi. Naomba isiwe katika maustadhi. Anitajie mtu miezi hiyo minne mitakatifu ni ipi? Chemsha bongo. Miezi minne mitakatifu. Nani atuambie hapa tuendelee na darasa. Miezi minne nitajie kwa utaratibu wake ilivyo. Toi. Sheikh amesema ustadhi, hapana, mimi nataka sisi wa kawaida tu, ambao ni jambo la kawaida, Muislamu wa kawaida lazima ujue kitu kama hiki. Miezi mitakatifu minne. Sheikh, vipi unaweza kujaribu bwana? Wewe mbona unageuka nyuma? Shughuli imekuwa. Hawa mabwana wa Al-Hikma wa online TV ya Kishki huwa wanapita mtaani kupima uelewa wa Waislamu wa maswali. Sasa hili mlichukue nyinyi, liwe katika maswali yenu. Na hawa mabwana itabidi niwaache hivyo hivyo wakatafute wenyewe, siwaambii. Kwa hiyo katika miezi mitakatifu ni mwezi huu tulionao. Huu mmoja mtaujua kwa sababu darasa yetu iko hapo. Dhulhijja. Mwezi wa Dhulhijja kwa Kiswahili chetu mfungo tatu. Juzi juzi niliandika mfungo wa tatu, mashehe wakaniambia hapana, ondoa hiyo wa, sema mfungo tatu. Nikasema na mimi hapa nimepata elimu hapa. Mfungo tatu, mwezi wa tatu baada ya mwezi wa Ramadhani. Huo ni mwezi katika miezi mitakatifu. Ndani ya mwezi huu sasa tunaipata yaumu Arafa, siku ya Arafa. Huipati nje ya mwezi huu. Ukiipata umeipata, ukiikosa basi, kwa sababu haipatikani nje ya mwezi huu hata kidogo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika uumbaji wake amejalia kuna miji, maeneo ameyafanya kuwa matakatifu, kuna masiku ameyafanya kuwa matukufu, masiku mengine matakatifu. Masiku 10 ya mwezi wa Ramadhani ni masiku matukufu yale, sio matakatifu, matukufu. Kwa sababu katika masiku matakatifu au miezi mitakatifu kuna mambo mmekatazwa. Ndio maana Allah akasema wala tadhlimu fihinna anfusakum, wala msidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hiyo kwa kuvunja yale yaliyokatazwa. Miongoni mwa mambo yaliyokatazwa ndani ya miezi mitakatifu ni yale ya kawaida tulioharamishiwa, lakini kuna maalum. Kwa mfano, ndani ya mwezi mtakatifu watu hawaruhusiwi kupigana. Hata kama ulikuwa na ugomvi na mwenzako, ahirisha. Ilikuwa Waarabu kabla ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, miezi mitakatifu hata kama walikuwa wanapigana, ukiandama tu wanaweka silaha wenyewe chini. Ndivyo walivyorithi kuanzia huko kwenye mila ya Ibrahim alayhi salatu wasalam. Lakini mwezi wa Ramadhani na miezi mingine, unaona hata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ghazawati nyingi Waislamu wameshinda ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hakuna katazo la kupigana ndani ya Ramadhani, hata katika miezi mitakatifu. Ikiwa Waislamu watavamiwa na maadui, Mwenyezi Mungu ametoa ruksa maalum. Wayasalunaka ani shahri lharami qitalun fihi qul qitalun fihi ithmu. Muhammad, wanakuuliza kuhusu miezi mitakatifu, kupigana ndani ya miezi hiyo, waambie kupigana ndani ya miezi mitakatifu ni ukafiri, katazo maalum. Lakini leo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Waislamu duniani, Waislamu kwa Waislamu wanapigana na kuuana ndani ya miezi mitakatifu.
Huko Syria, huko Iraki, sijui Libya, huko Sudani, hawa hapo wanachinjana, wanauana hasa, na kila mmoja anasema la ilaha illallah Muhammad rasul. Aya ya kwamba msidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi mtakatifu imesahaulika. Msiba tulionao sasa. Allah katika kuelezea masiku haya tulionayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma min ayamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ayami al-ashar, hakuna masiku ambayo Allah anapenda zaidi matendo mema yafanyike ndani yake kuliko masiku haya 10. Mtume aliposema min hadhihi al-ayyam alikuwa na maana ya masiku 10 ya Dhulhijja. Ndiyo masiku ambayo Allah apenda zaidi amali njema. Allah apenda amali njema, lakini amali njema ndani ya masiku 10 haya Allah anapenda zaidi. Faqalu, maswahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi fi sabilillah, jihadi kupigana mtu auawe kwa ajili ya Allah, hata hiyo Mungu haipendi ikipiganwa nje ya mwezi mtakatifu, hata hiyo. Faqala Rasulullah, Mtume akawaambia maswahaba, wala aljihadu fi sabilillahi, hata jihadi fi sabilillahi haiwezi kuwa yapendwa zaidi mbele ya Allah kuliko matendo ambayo mja atayafanya ndani ya mwezi huu wa Dhulhijja, masiku 10 haya. Yaani ukifanya matendo mema ndani ya masiku 10 haya, wewe una thawabu kuliko za aliyepigana jihad fi sabilillah. Isipokuwa aliyepigana jihad fi sabilillah kwa sifa hii ambayo Mtume kaitaja hapa, illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji min dhalika bishai, isipokuwa mtu ambaye alitoka kwenda fi sabilillah kupigana na nafsi yake na mali yake, alafu havikurudi chochote katika hivyo viwili, hakurudi akiwa hai wala mali yake haikurudi, huyo huwezi kumfikia daraja. Wala tahsabanna alladhina kutilu, wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillah amwatun bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Allah anatuambia wala msihesabu waliouawa fi sabilillah kwamba wao ni maiti, umaiti wa kawaida, bali wako hai mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanaruzukiwa kwenye huo uhai wa barzakh. Katika hadithi al-Qudsi, waliopigana wakauawa fi sabilillah, arwahuhum fi tayrin khudhurun muallaqun bilqanadili fil janna, nyoyo zao zimewekwa ndani ya ndege wa kijani, ndege hao wako ndani ya vishubaka ambavyo vimening'inizwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu huwauliza, je, mmeridhia? Humwambia, ya Rabbi, kwa nini tusiridhie? Yeye huambia, je, kuna lolote mnalohitajia nikufanyieni? Hakuna tunalohitajia, ila lau ungeturejeshea roho zetu kwenye viwiliwili vyetu, ukaturejesha duniani, tukapigane tena, tuuawe fi sabilillahi kwa ajili yako. Hicho ndicho wanachotamania, lau wangerudi waje wafanye kile ambacho sisi leo tunakikimbia. Hao peke yao ndio ambao walipigana jihadi na wakafa fi sabilillah. Amali yao inapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko matendo yetu tutakayofanya ndani ya siku 10 haya. Ndani ya siku 10 haya, ndugu zangu, kama kuna amali ya kufanywa kwetu sisi huku, hakuna, ni haya haya ya kawaida tu, ila ukiyatenda ndani ya siku hizi ujira wake ni mkubwa mno. Sala hizi hizi za faradhi na za sunna, sadaka hizi hizi, kuamrisha mema huku huku, kukataza mabaya ni kule kule.
Dhikri ni hizo hizo, tahlil, tasbih, istighfar, tahmid, hizo ukizifanya ndani ya siku hizi 10 una fadhila kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unaweza kuanza kuiona mwezi huu alafu kuwe na siku ndani yake. Huu ni mwezi. Je, siku ndani yake ambayo inaitwa Arafa itakuwa ina daraja gani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Lazima ina daraja kubwa sana. Utukufu wa Arafa, kwanza, huwa yaumu alladhi atamma Allahu fihi dina wa akmala an-ni'ma ala almuslimin. Huo ndio utukufu wa kwanza wa siku ya Arafa. Ndiyo siku ambayo Allah aliikamilisha dini na akaridhia Uislamu uwe dini yetu na akatimiliza neema zake juu letu. Dini ilikamilishwa vipi? Dini hii ilikuwa inakuja kidogo kidogo, kuanzia Adam alayhi salatu wassalam, ndio alikuwa wa kwanza katika manabii, kisha akafuatia nani katika manabii wa pili? Man huwa? Nuh alayhi salatu wassalam. Baada ya Nabii Nuhu akafuata mitume wengi wengi. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja ndiyo dini inakamilika. Dini ya Uislamu ilikamilika kwa kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ni ndani ya siku ya Arafa ndiyo dini ilikamilika. Mwenyezi Mungu alitangaza kwamba kaikamilisha dini, ingawa kuna aya nyingine zilishuka hata baada ya yaumu Arafa. Hiyo ilikuwa yaumu Arafa fi hajjatul wada, hija ya mwisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio Allah anatangaza al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islam dina. Aya hii katika suratu Ali Imran, al-yawm, leo hii, siku hiyo Mtume kasimama viwanja vya Arafa, inashuka aya, Mtume kasimama na akawasomea mahujaji maswahaba waliokuwa pale, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekamilisha. Hakusema akmaltu dinakum, akmaltu lakum dinakum, nimekukamilishieni dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiliza juu lenu neema zangu. Ndio maana hakuna neema kubwa zaidi ya Uislamu. Hakuna neema kubwa zaidi ya Uislamu. Leo nimepata message moja inatikisa, yani unatikisika moyo. Mwanamume mmoja alikuwa na tabia mbaya huko Uingereza, huyo kafiri, ana tabia za kubaka wasichana. Alibaka wasichana huko, akakwepa mkono wa sheria. Halafu huko mbele ya safari akaamua ajibadilishe maumbile awe mwanamke, kitu ambacho kinaitwa transgender, ambayo leo wanaita LGBTQ. LGBT, zamani ilikuwa LG. Sheikh, unaona wanavyoharibu hao. Zamani ilikuwa LG. L kwa maana ya lesbians. Lesbian ni kina nani? Wanawake wanaofanyiana machafu wao kwa wao, na Allah amewataja katika Qur'an, wallati, na wale ambao mnadhania ya fualani alfahisha, wanafanya machafu baina yao wanawake kwa wanawake, hao ndio wakaitwa lesbians. Wanaume wanaofanyiana machafu kaumu Lut wakaitwa gay. Gay ndio ile LG. Ikaja ikaongezeka baadaye kitu kinaitwa bisexual. Bisexual ni mwanamume ambaye anafanya machafu kuwafanyia wengine na yeye mwenyewe anafanyiwa. Dunia ilivyoharibika. Au mwanamke ambaye anawafanyia machafu wengine na yeye anafanyiwa, ndio bisexual.
Ikaja ikaongezeka sasa T kwenye LGBT, T sasa transgender. Transgender ni mwanamke ambaye amebadilishwa maumbile, anafanyiwa operation, anawekewa mpaka na uume. Au mwanamume aliyebadilishwa maumbile anafanyiwa operation, unaondolewa uume, anachanwa tu, ingawa hawezi kuzaa, hawezi chochote, basi tu hayawani. Imeongezeka nyingine inaitwa queer, LGBTQ. Q sasa ni queer. Queer maana yake hajijui kwamba yeye ni mwanamume au mwanamke, hajijui na anakiri hivyo. Ukimuuliza yeye ni mwanamume, anakuambia ah, sijui. Ukimuuliza mwanamke, anasema mimi sio mwanamke. Sasa huyu bwana alikuwa mwanamume, akabaka wanawake hawa wawili, akaenda akabadilisha maumbile, na kukubadilisha maumbile ni ahadi ya Ibilisi. Ibilisi alipolaaniwa alisema, rabbi bima aghwaitani la ughwiyannahum ajma'in, Rabbi, kwa kuwa umenihukumu mimi nimelaaniwa, tawapoteza hawa wote. Katika mambo aliyoahidi alisema, wala yughayyirunna khalqa Allah wala yubatikunna adhana al-an'ami, hawa nitawapelekezea watabadili maumbile uliowaumbia. Hiki wanachofanyia fanya leo Allah alishakitaja katika Qur'ani, watabadilisha maumbile uliowaumbia. Walikuwa wanawake watabadilisha wawe wanaume, walikuwa wanaume watabadilisha wawe wanawake, ingawa wanaume wao na wanawake wao hauna sifa za wanaume na wanawake aliyoumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu alipojibadilisha kuwa mwanamke, ameishi miaka, amekuja akakamatwa. Sasa kakamatwa kwa kosa la kubaka wanawake. Wakati huo yeye sasa ni nani? Mwanamke. Ilikuwa shughuli mahakamani. Kwanza wanabishana, huyu aitwaje? Aitwe mwanamume au aitwe mwanamke? Kama aliwabaka wanawake, ina maana alikuwa mwanamume, lakini sasa sio mwanamke, sio mwanamume huyu. Unamshtaki vipi? Wiki iliyopita tu hapa imeunguruma hiyo kesi hapo Uingereza. Unamshtaki vipi huyu? Mnadai alibaka, alibakaje? Na yeye mwenyewe wakili wake anamuongoza, anamwambia hebu waonyeshe kwamba wewe ni mwanamke au mwanamume. Anatoa suruali, hana uume, uume hana. Sasa niliwabakaje hao? Ulimwengu umefikia pabaya, ndugu zangu Waislamu. Kama kuna waliobakia wa kunusuru walimwengu ni nyinyi, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa na nyinyi Waislamu, sisi Waislamu tutapotea kama waliopotea hao, na wanatutaka tupotee. Waddu law takfuruna kama kafaru litakununa sawaa. Waddu mawadda, yani ni kwamba wana hamu hasa, wana mapenzi, lau na nyinyi mngekufuru kama walivyokufuru wao. Sasa Allah anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Haya maneno yalishuka wapi? An Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu anna rajulan min al-yahudi qala lahu. Sayyidina Umar ibn al-Khattab, mtu mmoja katika Mayahudi alienda akamwambia, ya Amir al-Mu'minin, ayatun fi kitabikum takraunaha, kuna aya kwenye kitabu chenu nyie mnasoma, lau alaina mashara al-yahudu nazalat latakhadhna dhalika al-yawma ida, ingeshuka kwetu sisi Mayahudi tungefanya siku iliposhuka aya hiyo iwe ni Idi, iwe sikukuu. Qala ayu aya, ayu aya? Umar anamuuliza yule Myahudi, ni aya gani hiyo? Qala al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Akaisoma yule Myahudi aya hii. Faqala lahu Umar, Umar akamwambia, kad arafna dhalika al-yawm wal makan alladhi nazalat fihi ala nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sio kwamba hatujui ewe Myahudi, tunajua siku ambayo aya hii ilishuka ni siku ya Arafa. Ndio utukufu wa Arafa unaanzia hapo, siku dini ilipokamilika.
Tunajua siku ambayo aya hii ilishuka na mahala iliposhuka kwa mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa huwa qaimun bi Arafa yaumul jumaa. Qaimun bi Arafa yaumu jumaa. Mtume alikuwa amesimama viwanja vya Arafa na ilikuwa siku ya Ijumaa. Na zikikutana Arafa na Ijumaa ni utukufu juu ya utukufu. Manake Arafa ni sikukuu na Ijumaa pia ni Eid, sikukuu. Kwa hiyo ijtamaa au idani zinakuwa idi mbili zimekusanyika. Kwa hivyo hii ndiyo siku ambayo dini yetu ilikamilishwa. Utukufu wa Arafa unatokana na hilo pia, ndio siku ambayo dini yetu ilikamilishwa. Lakini sio hivyo tu, utukufu wa Arafa mpaka ikaitwa Arafa ndiko mahala Adamu na Hawa waliposhushwa kuja duniani, walikutania pale, walikutana pale. Maanake inasemekana Adamu alishushiwa India, Hawa akashushiwa huko maeneo ya Mashariki ya Kati huko, wakawa wanatafutana. Aina jitamaa, walikutana wapi? Arafa. Ndio pakaitwa Arafa. Arafa hiyo ni moja katika mambo ya matukufu ya Yaumu Arafa. Lakini pia kubwa zaidi, utukufu wa siku ya Arafa hauwezi kupatikana, lazima unasibishe na Arafa tu. Sasa ndio watu wanajiuliza, maulama hujiuliza, hal Arafa makanun wa zamanun au Arafa zamanu? Arafa ni sehemu na wakati au siku, au Arafa ni siku peke yake? Kuna ikhtilafu kati ya wanawachuoni. Wako wanaosema Arafa zamanun ni siku tu, sio lazima iwe makanun. Lakini kauli yenye nguvu, Arafa ni yote mawili. Arafa ni sehemu iko Maka pale, na Arafa pia ni siku. Na hilo linakuja katika hadithi, katika aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu katika aya ya 172 na 173 ya Surat Al-A'raf anasema nini? Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim qala alastu birabbikum qalu bala shahidna. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama, na Muhammadi taja habari pindi Mola wako alipochukua min bani adama, kutoka kizazi cha Adam, min dhuhurihim, kutoka migongoni mwao, dhurriyatahum, kizazi chao. Yani maana yake ni nini? Adam, sisi wote ni watoto wa Adam. Sasa katika watoto wa Adam yuko nani na nani? Habil na Kabil. Katika kizazi cha Habil na Kabil kuna watoto wake, na wao watoto wake, na wao watoto wao, watoto wao, watoto wao, mpaka siku ya Kiyama. Allah alichokifanya sasa, alifanya nini? Alirewind, alirudisha nyuma, yani mpaka atakayekuwa mwisho tulifanywa tuletwe tuwepo hai kwa miili na viwiliwili, na tukasimamishwa fi swaidin wahidin, mahala pamoja. Mahala hapo ni wapi? Arafa. Wanadamu wote kuanzia watoto wa Adam, ndo Allah anasema min dhuhurihim dhuriyatahum, kutoka migongoni mwao. Watoto huwa wanatoka migongoni, na mwenye kuwa na maamuzi hata mtoto apatikane ni mwanamume. Mwanamke kama Allah alivyosema nisaume apande, ambaye ni mwanamume. Akikosekana mwanamume hakuna watoto.
Ndio leo jamii ya mataifa fulani waliopiga kampeni ya uzazi wa mpango na wanaume kumeza madawa, wanaume hawana nguvu za kuzalisha, mpaka wameamua mwenye nguvu mwanamume unaenda kujiandikisha hospitali, mbegu zako zinachukuliwa zinahifadhiwa katika sperm bank, benki ya manii. Si tunahangaika hatuna benki za pesa, watu wana benki za manii huko, ili wakija wanawake ambao hawana wanaume wanataka kuzaa, yachukuliwe manii wawekewe wapate mimba, kuonyesha kwamba sisi ndio ambao tunasababisha kizazi. Ndio Allah anasema ametuchukua min bani adama min dhuhurihim dhuriyatahum, kutoka migongoni mwao wanaume. Manake maji ya uzazi ya mwanamume yakhruju min baina min baini sulbi wa taraibi, min baini sulbi wa taraibi. Sulbi ni nini? Ni mfupa ulioko hapa kwenye kifua kwa nyuma huku. Ndio maana mwanamume ukifanya kazi ngumu sana kiuno kikaumia, habari yako imeisha shekhe, au sio? Habari yako imefanya. Sasa Allah akatuleta na maumbile haya, hatukumbuki tu maumbile haya tulionayo. Wa ashhadahum ala anfusihim, akawashuhudilisha hawa viumbe juu ya nafsi zao. Anawashuhudilisha nini? Anawashuhudilisha wajue kwamba yeye ndio Mola muumba. Akawaambia nini? Alastu birabbikum, je, mimi sio Mola wenu muumba niliyokuumbeni, ninayekuruzuku, niliumba mbingu na ardhi, na baba yenu Adamu huyu hapa. Alastu birabbikum, mimi sio muumba wenu, sio Mola wenu? Qalu bala, wote tulikuwepo tukasema hapana. Angalia swali lenyewe limekujaje? Swali limekuja hasi. Je, mimi sio Mola wenu? Ukijibu ndio, maana yake unakiri kwamba sio Mola wenu. Unaona swali lilivyo, alastu birabbikum, jawabu likaja bala. Sasa unamuuliza mtu, hivi mimi sio rafiki yako? Ukisema ndio, maana yake unakubali kwamba yeye sio rafiki yako. Sasa Allah hakusema swali jingine, aliwauliza kwa swali ambalo lazima watakumbuka. Alastu birabbikum, je, mimi sio Mola wenu muumba? Qalu bala, wote wakasema hapana, wewe hasa ndio Mola wetu muumba. Kisha Mwenyezi Mungu akaelezea kwa nini alituita, akatusimamisha kwenye viwanja vya Arafa, akatuuliza maswali haya. Akasema hivi, antaqulu yawma alqiyama, nimekuiteni hapa kwenye gwaride la utambulisho. Lile lilikuwa ni gwaride la utambulisho. Kwa sisi tuliopita jeshini tunajua hicho kitu. Gwaride la utambulisho, akija mkubwa mnaitwa wote, mnasimama pale, mnatambulishwa na mnakula kiapo cha utii wote kwa sauti moja. Mimi, mimi, unataja namba yako, maana utaji jina. Mimi, mimi 5983 naahidi ndati hivyo. Sasa wote tulikiri tukasema nini? Shahidina, tunashuhudia. Kisha Allah akasema antaqulu yauma alqiyama, nimekwambieni haya mbele ya baba yenu Adam na mbingu na ardhi na malaika hawa, msije mkasema siku ya kiyama inna kunna an hadha ghafilin, kwamba sisi tulikuwa tumeghafilika, hatujui habari kwamba kuna Mungu. Ndio maana leo ukimchukua mtoto ukamweka porini, msituni peke yake, hakuna binadamu yoyote, baada ya miaka rudi, utakuta anaabudu. Utamkuta anaabudu mti, jiwe, nini, anatafuta Mola wake naturally, kimaumbile. Kuabudu ni swala la kimaumbile. Usipoelekezwa na kufundishwa nani umwabudu, utaabudu mizimu, utaabudu miti, utaabudu mawe. Hiyo ni maumbile ambayo Allah ametuwekea ndani. Kwa ile mkutano tulioitwa tukakusanywa Arafa, antakulu yauma alqiyama, msije mkasema siku ya kiyama, inna kunna an hadha ghafilin, kwamba sisi tulikuwa hatujui juu ya habari kwamba kuna Mungu muumba. Au takulu, au msije mkasema Innama ashraka abauna min qablu, waliokushirikisha ni baba zetu kabla ya sisi hatujaja. Wa kunna dhuriyatan min ba'dihim, sisi tulikuja kuwa ni kizazi tu baada yao, tuliwakuta wazee wetu wanaabudia hivyo na sisi tukafuata hivyo hivyo. Afatuhlikuna bima fala almubtilun, ndiyo Mwenyezi Mungu utatuadhibu kwa sababu ya yaliyotendwa na wazee wetu. Wakadhalika nufassilu alayati wa la'allahum yarji'un, na hivyo ndivyo tunavyozifafanua aya zetu ili wapate kurejea kwa Mwenyezi Mungu. Suratul Araf aya 172 mpaka 74 inaeleza habari ya tukio muhimu kabisa la kukusanywa viumbe vyote. Wapi tulikusanywa? Arafa. Arafa pale ndio tulikusanywa pale. Nani anatuambia tulikusanywa Arafa? Ana Abdullah ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu. Swahaba Abdullah ibn Abbas ibn Ammi Rasulillah, Allah amuiradhi yeye na baba yake, anasema akhadha Allahu al-mithaqa min dhahri Adama binamana, yani Arafa. Allah alichukua ahadi ya utii kwa viumbe wanadamu kutoka migongoni mwa Adam binaamani. Na amani ni jina jingine la Arafa. Wapi alipochukulia ahadi hiyo? Binaamani, yani Arafa. Abdullah ibn Abbas anasema hivi. Na Abdullah ibn Abbas ni nani huyu? Ni yule kijana mdogo ambaye aliombewa dua na Mtume, Allahumma faqihuhu fi din wa'allimhu alqur'ana wat-tafasir. Mwenyezi Mungu mpe huyu fiqhi ya dini na umfundishe Qur'an na tafsiri. Na ndio maana tafsiri ya Abdullah ibn Abbas ni katika tafsiri kubwa, hazina mjadala. Anatuambia kwamba Allah alitukusanya kutoka migongoni mwa Adam na akatulisha mithaq. Mithaq ni ahadi ya utii. Wapi? Arafa. Huo ndio utukufu wa Arafa, ndugu zangu. Arafa sio saumu tu. Na ndio maana wanaenda hija au sisi tulioko huku, ukitazama ukaona mahujaji wamesimama Arafa, kumbuka hii picha ya kwamba Mungu alituita wote akatusimamisha pale akatulisha kiapo cha utii. Kwa hiyo haji anaposimama au hajati akiwa Arafa, inatakiwa impitie hii kwamba mimi nimekuja kusimama hapa, lakini nilishawahi kusimama huko katika ulimwengu wa roho. Sasa ni wangapi katika mahujaji wakienda hija wanalijua hili? Na je, huambiwa? Sisi tulipokwenda hija mwaka 2018 tuliwaambia mahujaji wetu, jamani, hapa mnakuja hapa ni kama mfano wa kiyama itakavyokuwa. Watu wa makabila mbalimbali, dunia mbalimbali, lugha mbalimbali, rangi mbalimbali, hadhi mbalimbali, kila mtu huko. Yaatuna min kulli fajjin amik. Ibrahim aliambia waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amik. Waadhin fi nnas bilhajj, Ibrahim tangazia watu waje kwa hija. Ibrahim anamuuliza Mwenyezi Mungu, aina nas wa aina hum? Ndio kwanza yule amejenga msikiti pale na mwanae Ismail, watu wenyewe ndio Bani Jurhum wale waliokuwa wachache tu pale. Sasa anaambia watangazie watu wote, ndio kwa wapi? Allah akamwambia wewe toa sauti, mimi nitaipeleka mpaka huko walipo, mpaka siku ya Kiyama tawapelekea. Na ndio yule akifikiwa na sauti ya Allah huwa anafunga safari anakwenda, ambaye anamjua Mwenyezi Mungu wa dhati. Mwingine hata ambiwe, ana pesa, anaweza kwenda Dubai mara 100, anaweza kwenda China, anaweza kwenda Ulaya, lakini haiwezi kuinua mguu kwenda Maka kwa hija. Msiba cha kumpeleka mtu Maka, liman istataa ilaihi sabila, yule mwenye uwezo wa kwenda njia hiyo. Mali, watu wana mamali hapa lakini hawathubutu kwenda. Siku moja bwana mmoja akisema hawa vipi hawaelewi umuhimu, nikamwambia hapana, hawa sio kwamba hawaelewi, wanajua, isipokuwa huenda mali zao wanajua ni za haramu. Kwa hiyo anajua hata nikienda sintopata kitu. Mali anajua anazipataje, kwa hiyo hata nikienda itakuwa sifuri. Atakwenda kuangalia mpira wa Manchester United na Arsenal, lakini hawezi kwenda hija. Abdullah bin Abbas anasema fa akhraja min sulbihi, ay min sulbi Adam, Allah akatoka kutoka mgongoni mwa Adam, kulla dhurriyatin dharaha, kila kizazi ambacho Allah alikusudia kukileta duniani. Fanatharahum baina yadaihi kadharra, akawatawanya mbele yake kama mtu anavyotawanya mbegu. Yani akawatupa zile mbegu za uhai zile, Allah akazitupa mbele yake kama vile tunavyotupa mbegu, na zikageuka kuwa watu na maumbile yao kama tulivyo. Hata siku ya Kiyama kufufuliwa ni mvua tu itanyesha, watu watainuka makaburini kama miche inavyoota. Wala si jambo gumu hata kidogo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wakawa hivyo. Thumma kallamahum qibalan, kisha Allah akawasemeza, yani min ghairi turjuman, pasina mkalimani, face to face Allah akazungumza nao. Qala, akawaambia, alastu birabbikum, je, mie sio Mola wenu? Qalu bala shahidna, hapana, wewe ni Mola wetu, tumeshuhudia. Antaqulu yauma alqiyama, mpaka mwisho wa aya kama nilivyosoma. Kwa hiyo hadithi hii ambayo rawahu Ahmad, hadithi hii ambayo sahahahu al-Albani fi Mishkati al-Masabih mujallada ukurasa wa 121, ndiyo inayothibitisha kwamba Arafa palifanyika tukio kubwa ambalo Mwenyezi Mungu amelifuta kwenye dhakiratuna, amelifuta kwenye akili zetu. Hakuna anayekumbuka tukio hili. Pengine mwingine ndio mara ya kwanza leo anasikia kitu kama hiki hapa darasa hili. Wangapi walishawahi kulisikia hili kabla jamani? Wangapi? Wangapi wanasikia leo mara ya kwanza? Mara ya kwanza unasikia hii kwamba tulikusanyika Arafa tukaala kiapo. Unaona bwana, tuko wengi. Hata mimi pia nilikuwa sijui. Na ndio faida za darasa, unaongeza angalau jambo moja kwa siku, au si? Kwa hiyo utukufu wa pili wa Arafa ni kwamba ndiko mahala ambako Mwenyezi Mungu alikusanya wanadamu wote akawalisha ahadi ya utii. Utukufu wa tatu wa Arafa, Alhajju Arafa. Mtume anasema hija ni Arafa. Ndio maana hata mtu aliye mgonjwa ukienda hija, hata kama ni mgonjwa, siku ya Arafa unabebwa na machela yako upelekwe pale. Ukiikosa hiyo hija huna, hata kama ulienda Maka. Kwa hiyo ni mahala patukufu mno. Basi kama ni mahala panapolazimisha hata mgonjwa mahututi na dripu zako na dripu na madaktari, unabebwa unapelekwa pale, hata kwa masaa tu uwepo. Ni mahala patakatifu mno. Huo ni utukufu mwingine wa Arafa, ni nguzo ya hija. Kosa yote katika hija, lakini usikose Arafa. Unaweza ukakosa tawafu, ima tawafu alqudumu au tawafu alifadha, unaweza ukakosa zile, lakini ukikosa Arafa huna hija. Yaani inabidi ukahiji tena, safari yako mamilioni yote sifuri. Hii inaonyesha umuhimu wa siku ya Arafa, kwa ile kwamba ndio siku dini ilikamilika, kwa ile kwamba ndio pale baba yetu Adam na Hawa walikutana wakatambuana, kwa ile kwamba ndio mahala palipokusanywa viumbe wote tukala ahadi pale, kwa ile kuwa Arafa ndio nguzo ya hija. Arafa ni mahala patukufu mno. Kisha yaumu Arafa huwa yaumu itkun minan nari wa maghfiratu dhunub. Utukufu wa tano wa Arafa ndiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu husamehe viumbe kwa kiwango ambacho hasamehi nje ya siku nyingine. Hakuna siku Allah husamehe viumbe wake kama siku ya Arafa. Hakuna siku Allah huwakinga na moto wa Jahannam au kuwaokoa na moto wa Jahannam viumbe wake kama siku ya Arafa. Hakuna. Wana Aisha radhiallahu ta'ala anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, imepokea hadithi kutoka kwa Aisha kwamba Mtume Mwenyezi Mungu anasema, ma min yawmin akthara min an yutika Allah fihi 'abdan min an-nar min yawmi Arafa. Hakuna siku ambayo Allah huwakomboa na moto wa Jahannama waja wake zaidi ya siku ya Arafa. Wa innahu la yadnu thumma yubahi bihimul malaika fayaqulu ma arada haula. Na ndio siku ambayo utukufu mwingine wa Arafa, ndio siku ambayo Mwenyezi Mungu huteremka hadi katika uwingu wa dunia, yani kama inavyostahiki kuteremka kwake. Huwezi ukaelezea anateremkaje, kwa sababu Mwenyezi Mungu sio kitu cha kujulika kiko hivi kina umbile hili kwamba kinashuka labda kama ndege hivi. Yani yanzilu bijalalihi, anashuka kwa utukufu wake ajuavyo yeye mwenyewe. Kaifiyatun nuzul anajua mwenyewe, lakini hadithi za Mtume zinatueleza Allah hushuka hadi uwingu wa dunia, kisha anatamba kwa malaika wake, anawaambia hawa wanataka nini? Anauliza malaika, hawa wanataka hewa madhambi ya mwaka uliopita na unaokuja. Yaani hata hatujafika mwaka ujao, Allah ametuwekea akiba ya msamaha. Rehema ya Allah hiyo. Na hilo linapatikana ndani ya siku ya Arafa peke yake. Ndio maana anayoikosa siku ya Arafa amekosa kitu kikubwa sana. Kitu kikubwa sana. Kwa hiyo unaona fadhila za Arafa zinazidi kuongezeka tu. Wana Abdullah ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, kana fulanun radifa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yawma Arafa. Abdullah ibn Abbas anasema kuna mtu mmoja alikuwa nyuma ya Mtume siku ya Arafa. Yani Mtume yuko hapa, yeye kasimama nyuma yake. Fajala alfata yulahidhu an-nisaa wa yanzuru ilayhinna. Kuna kijana mmoja barobaro, yeye ikawa anaangalia sana wanawake. Maana kuna vijana, sio vijana tu, hata wanaume wengine yani. Akiona tu wanawake basi anaharibikiwa, anachanganyikiwa. Sasa huyu kijana alikuwa kila mara anaangalia wanawake. Wajala Rasulullahi yasrifu wajhahu biyadihi min khalfihi miraran. Mtume ikawa anamgeuza, samahani Sheikh, akawa anamgeuza yule kijana hivi, anamgeuza kwamba angalia huko mara kadhaa. Samahani Sheikh, nimetoa tu mfano, sio wewe lakini.
مثال يتضح المقال.
Wajala alfata yulahidhu ilayhinna, bado yule kijana akakazana tu. Faqala lahu Rasulullah, Mtume akamwambia, ibna akhi, mtoto ndugu yangu, inna hadha yawmun, hii siku ya Arafa hii, na sisi ndo tunaambiwa, sio yule kijana tu. Inna hadha yawmun man malaka fihi sam'ahu wa basarahu wa lisanahu ghufira lahu. Mtoto wa ndugu yangu, siku hii ya Arafa, man malaka fihi sam'ahu, atakayedhibiti masikio yake asisikilize mambo ambayo yameharamishwa, wa basarahu, na macho yake asiangalie vilivyoharamishwa, wa lisanahu, na ulimi wake usiseme ila yale tu ambayo yanamridhisha Allah, ghufira lahu, ndio atakayesamehewa. Hapa tumefunuliwa siri, kumbe wa kusamehewa ni watu gani? Siku hiyo basi bora ujifungie nyumbani kwako. Yaani tafuta riziki, muombe Allah akupe riziki. Ikifika siku ya Arafa, mwambie mama watoto, mimi leo sitoki, ili macho yasiangalie vilivyoharamishwa, ili masikio yasisikie vilivyoharamishwa, ili ulimi usiseme yaliyoharamishwa. Vinginevyo utaenda kijiweni watakusemeza. Mtume anamwambia kijana maneno haya, ya ibna akhi, inna hadha yawmun man malaka fihi sam'ahu wa basarahu wa lisana ghufira lahu, atakayemiliki masikio yake na macho yake na ulimi wake ndiye atakayesamehewa siku hii ya leo. Na kazi kubwa kama hiyo haipo. Kuna kazi kumiliki umiliki masikio. Maana kama kuna kitu ambacho mwanadamu hawezi kukimiliki ni masikio. Macho unaweza ukafumba namna hii, si ndio bwana? Mdomo unaweza ukafumba ulimi wako. Masikio je? Yaani ni kitu pekee ambacho hakuna kufunga, hakifungi tangu kimeanza kusikia miezi 6 ndani ya tumbo la mama, hakifungi ila.
Siku unapokata roho, na hata ukikata roho sio kwamba akisikii. Mtume anasema maiti wasikia kuliko nyinyi mlio hai, hata kuona. Fabasaruka al-yawma hadid, Allah anasema fabasaruka al-yawma hadid. Anawaambia mtu anapokufa, macho yako leo yanaona kila kitu kwa uhakika kabisa. Ndio maana hata katika kutaja hivi viungo Mtume akaanza na masikio. Hata Mwenyezi Mungu anapotukumbusha neema anasema wajala lakum as-sam'a wal-basara wal-fuada. Allah amekujalieni masikio kusikia na macho, akujalieni wal-fuada huna wal-aqli, na akili, sio vifua. Vifua hata wanawake wanavyo. Tumalizie hii twende kwenye adhana. Khataba Umar ibn Abdul Aziz radhiallahu ta'ala anhu bi Arafa. Alihutubia Umar ibn Abdul Aziz. Huyu ni khalifa katika makhalifa waongofu. Maulama Ahlus Sunna wal Jamaa wanakubaliana kwamba huyu ni katika makhalifa waongofu. Umar ibn Abdul Aziz alihutubia Arafa, akasema maneno haya: innakum kad jitum min alqaribi wal ba'id, mmekuja kutoka mbali na karibu. Wa anzaitum adh-dhahra ay at'abtum rawahilakum, na mmevichosha vipandwa vyenu. Wakati huo vipandwa vilikuwa ngamia. Mtu anatoka Morocco al-Maghrib na ngamia mpaka Maka miezi mitatu. Ndio anawaambia mmechosha na vipandwa vyenu. Wa khalaqtum thiyaba ay ablaitum thiyabakum, na nguo zenu mpaka zimechakaa. Zamani mtu anaenda hija, yani kipandwa kinakufa njiani, nguo zinakwisha, ananunua nyingine huko kwa njiani, anaenda hija. Leo unapanda ndege hapa masaa mawili umeshuka Riyadh, na watu hatutaki kwenda. Akawaambia walaisa sabiqu al-yawma man sabakat dabatuhu wa rahilatuhu, leo mshindi sio yule ambaye ngamia wake alikuwa na kasi sana ya kutembea akawashinda wengine. Inama sabiqu al-yawma man ghufira lahu walhamdulillahi rabbil alamin. Atakayeshinda leo hapa ni yule atakayesamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walhamdulillahi rabbil alamin. Na shukrani zote ni za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa min a'zami fadhaili yawmi Arafa ala al-itlaqi nuzulullahi tabaraka wa taala ila samai dunya ashiyata Arafa. Katika utukufu mkubwa kabisa wa siku ya Arafa ni kushuka kwa Mwenyezi Mungu mpaka kwenye uwingu wa dunia ashiyata Arafa, jioni ya siku ya Arafa. Siku ya Arafa jioni yake, maana alasiri, kuanzia salatu al-asr. Manake mkiwa Arafa mnasali salatu al-asri wal maghribi, mnazikusanyia wakati wa adhuhuri, sorry, wakati wa dhuhuri na alasri mnakusanya jamu wa jamu taksir, mnafupisha na idadi ya raka kwa sababu nyinyi ni wageni, hukumu yenu ima mnazisalia wakati wa dhuhuri au wakati wa alasiri, tachagua wenyewe. Na mara nyingi tunaenda kwa makundi, kwa hiyo kundi lenu au kundi lile wanaweza kaamua tutasali wakati gani. Ikifika alasiri sasa, hadithi ya Jabir ibn Abdullah anasema ma min yawmin afdala inda Allahi min yawmi Arafa, hakuna siku iliyo bora mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko siku ya Arafa. Swali linakuja, Lailatul Qadri je? Kama siku ya Arafa hakuna siku bora kuliko Arafa, je Lailatul Qadri? Hakuna mgongano katika hizi siku mbili, hakuna. Laila usiku, sawa eh? Yaumu Arafa ina maana yote siku nzima, usiku wake na mchana wake. Siku ya Kiislamu inaanza usiku. Magharibi tukiingia siku imeanza, siku ya Kiislamu. Lakini siku za kikafiri zinaanza saa 6 usiku. Unaona tofauti hiyo? Kwa hiyo Arafa ni siku nzima, ima mchana wake ndio inakuwa wakati mtukufu mtakatifu zaidi, hasa kuanzia salatu al-asri kuelekea kubaila al-maghrib. Pale Arafat hata unamsemeza mtu akusikii kuanzia baada ya alasiri Manake pale kila mtu sasa ndio fainali. Hujui kama utarudi tena kule, ndio unalilia siku hiyo usamehewe madhambi yako ufutiwe. Ahlu Arafat, Mwenyezi Mungu waambia malaika ishhadu fa inni kad ghafartu lahum. Mtu anarudi kama siku aliyozaliwa na mama yake, hana chochote katika madhambi. Sasa siku hiyo yanzilu Allahu ta'ala ila samai dunia, Mwenyezi Mungu hushuka hadi kwenye wingu wa dunia, nuzulu yatalaka bijalalihi, kushuka ambako kunaendana na utukufu wake. Anajua mwenyewe anavyoshuka, wala usipate picha labda anateremka kama ndege vile. Utakuwa umetengeneza kitu chako tu mwenyewe. Fayubahi bi ahli al-ardhi ala samaa, Mwenyezi Mungu huwa anajivunia kwa ahlul ardhi. Ahlul ardhi hapa ni wale walioko Arafa na sisi tulioko huku ambao hatukwenda Arafa, lakini siku hiyo tumefunga. Ndio Mwenyezi Mungu yubahi alal malaika, anajivunia kwa malaika, anawaambia nini? Kwa mahujaji, na anasema undhuru ila ibadi, angalieni waja wangu, jauni sha'than ghabaran dhajina, wamenijia nywele zao zimetimka, halafu wameenea mavumbi. Dhajina, wanasema kwa sauti, jau min kulli fajjin amik, wamekuja kutoka maeneo mbalimbali ya dunia. Yarjuna rahmati, wameijia wakitaraji rehma zangu. Wala yarahu iqabi, na huku hawajapata kuona adhabu zangu, hawajaona adhabu zangu, moto wa jahannam hawajauona, lakini wananiomba niwaepushe na moto huo. Falam yura yawman akthara atkan minan nari min yaumi Arafa. Mtume akasema basi hakuna siku ambayo Mwenyezi Mungu husamehe zaidi waja wake kutokamana na moto wa jahannama au huwakinga na moto wa jahannama kuliko siku ya Arafa. Mtihani unakuja sasa kwetu sisi pale ambapo siku tunayofunga ni siku mahujaji wameshaondoka Arafa. Sasa nilikuwa nauliza watu jana kwenye TV, Mungu hurudi tena? Eh? Allah huwa anarudi tena, anashuka tena mara ya pili kwa ajili ya nyinyi ambao mmebakia, sisi tuliobakia hatujafunga. Kwa nini? Sisi Arafa yetu bado bwana. Hata tunawaona wale pale Arafa, wale maka TV zinaonyesha wale, lakini unasema mimi mpaka kesho. Jiulize, atarudi Mungu siku hiyo uliofunga wewe kwa ajili yako tu? Wakati anasema undhuru ila ibadi jauni, angalieni waja wangu hao wamekuja, nywele zimetimka, nguo zimechafuka, wamekuja kutoka kila sehemu. Ina maana ni siku mahujaji walioko pale. Wewe ukisubiri kesho, haya tuyaache hivyo hivyo, tuyaache. Ndio maana kongamano la maulama mpaka Darul Iftai al-Misriya, baraza la fatwa la Misri, Lajnatu Daima liliftai wa buhuth al-Islamia, baraza la fatwa na uchunguzi wa kidini la Saudi Arabia na nchi nyingine, miaka walisema ikifika mwezi wa Dhulhijja takwimu zote, kalenda zote zielekezwe kwenye hija, mahususi kwa ajili ya hija tu. Lakini miaka ya karibuni umekuja wito wa nguvu mno kwamba bana sisi na hoja inakuja kwa sababu gani? Kama tunasema ikhtilafu al-matali inazingatiwa, kutofautiana matoleo ya jua kunazingatiwa, kwa nini tunabagua siku ya mwezi wa Dhulhijja peke yake? Hoja iko hapa. Ikhtilafu al-matali, mwezi kuandama kwake hauandami mara moja duniani, unaandama nchi nyingine hivi, nchi nyingine vile. Sasa kuna kauli wanawachuoni wa Ahlusunna wal Jamaa wengi wao inaitwa jumhuri, wanasema la ibrata biikhtilafi al-matali'i, mabadiliko ya miandamo ya mwezi hayazingatiwi katika taarifa za miezi. Idha thabata ru'yatul hilali fi baladin ma, mwezi ukithibiti umeandama kwenye nchi fulani, basi Wajaba ala almuslimina jami'an, ni wajibu juu ya Waislamu wote. Wako maulama wengi wanasema hivyo, lakini pia kuna maulama wetu wa umati huu Ahlusunna wal Jamaa wanasema lazima tuzingatie bwana tofauti za mwandamo wa mwezi. Kwa hiyo likulli balad, likulli ahli baladin ru'yatuhum, kila watu wa nchi fulani wa eneo fulani wana miandamo yao ya mwezi. Kuna hii mitazamo miwili, lakini wewe unayaambiwa, akili za kuambiwa, kwa sababu siku utakaposimama mbele ya Allah hakutakuwa tena na habari ya kwamba ni shekhe wetu alituambia sijui nini. Manake ipo hiyo, watu watasema nini? Rabbana innana ata'na sadatana wa kubaraana fa'adhalluna sabil rabbana fatihim adhaban du'ifain minan nar. Siku hiyo watu watasema Rabbi, sisi tuliwatii sadatana, watukufu wetu, wa kubaraana, na wakubwa zetu, faadhalluna sabila, wakatupoteza njia. Rabbana, e Mwenyezi Mungu, fatihim dhifan adhaban minan nar, wape hao adhabu mara mbili. Allah atawaambia likulli dhifin, wao na nyinyi adhabu mara mbili, wao kwa kukupotosheni na nyinyi kwa kukubali kupotoshwa. Ndio maana anasema rai ziko mbili, lakini akili ya kuambiwa. Utukufu mwingine wa Arafa, tumalizie na huu, iko mingi. Yaumu Arafa huwa yaumul mashhud. Wasamai dhatil buruj wal yaumil maw'ud wa shahidin wa mashhud qutila ashabul ukhdud annari dhatil waqud ila akhir sura. An Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala qala ta'ala was-samai dhatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud. Faqala Rasulullah al-yawm al-maw'ud huwa yawm al-qiyamah. Yawm al-maw'ud, siku iliyoahidiwa ni siku ya kiyama. Wal yawm al-mashhud yawm Arafa, siku yenye kushuhudiwa ni siku ya Arafa, kwa sababu umeona Allah anateremka, malaika wanakuja, halafu anawaambia shuhudilieni waja wangu hao. Yaumul mashhud yaumu Arafa. Wa shahidin yaumul jumaa, shahid ni siku ya Ijumaa, ndio kiyama kitasimama. Wama talaat shamsu wala gharabat ala yaumi afdalu minhu, hapajapatapo jua kuchomoza wala kuzama kwenye siku iliyo bora kuliko siku ya Arafa, hakuna. Fihi saatun, ndani ya siku ya Arafa kuna wakati la yuwafiquhuma abdun mu'min, hato kuwa ndani ya wakati huo mja muumini, yad'u Allah bikhairin, anamuomba Mwenyezi Mungu jambo lolote la kheri, illa stajaba Allahu lahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu humuitikia. Wala yastaidhu min shay'in illa a'adhahu Allahu minhu, na wala hata kuwepo ndani ya siku ya Arafa katika saa zile za ijaba anamuomba Mwenyezi Mungu amwepushe na jambo lolote la shari, ila Allah atamuepusha shari hiyo. Rawahu Tirmidhi wa akhrajahu Ahmad wa Ibn Hibbani wa Ibn Abi Khatim wa Ibn Khuzaima wal Baihaqi wa hasanahu al-Albani fi Sahih al-Jami'. Hadithi imethibiti, haina mjadala kwamba siku ya Arafa ndio siku yenye kushuhudiwa, yaumul mashhud, ambayo tunaisoma tu, wa samai dhatul buruji wal yaumul mawhud wa shahidin wa mashhud. Mashhud yaumu Arafa, watu wanashuhudia wengi, na sasa hivi imezidi kuwa mashuhudi kwa sababu na sisi tuko huku tunaishuhudia pia kwenye runinga, halafu tunaikwepa kiaina.
Ndugu zangu, haya ndio niliyojaliwa nikufikishieni kwa leo. Namuomba Mwenyezi Mungu ayakite katika vifua vyetu, katika nyoyo zetu, ajalie yawe katika hasanat. Masaa tuliokaa hapa iwe ni itikafu na tulipe ujira, na anawirisha nyoyo zetu kwa nuru ya imani, na kama alivyoturidhia Uislamu kuwa ndio njia yetu ya maisha, basi tuwe tumeridhika kwamba Uislamu ndio njia yetu ya maisha. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi wa lakum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa faida kemkem ambazo tumezipata. Ni Sheikh anasema anaruhusu maswali. Maswali mangapi?
Matatu ndani ya mada, lakini usije ukasema naomba nje ya mada.
Anaruhusu maswali matatu na moja kwa moja kuna ndugu yetu ameshanyosha kidole, tumruhusu aweze kuuliza na Sheikh atajibu inshallah.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah. Ungepata hapa.
Maiki yetu fupi
Tafadhali sogea hapa.
ije karibia
Katika nini? Walichukua.
na usiende sana, ni fupi.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi.
Hivyo hivyo unaongea.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam.
Sheikh, swali langu lilikuwa ni moja lakini na sehemu mbili. Ya kwanza kwamba umetueleza utukufu wa Arafa na ukasema kwamba mahujaji kule kwao inakuwa ni kama ni nguzo. Siku tu tunaporuhusiwa. Siku ile siku ya muhimu kufunga kwetu sisi. Lakini sasa hapa kuna ikhtilafu kidogo. Yaumu tasi, siku Arafa inahesabika ni siku ya 9 katika kuhesabu miezi. 1 2 3 4 9. Lakini sasa tunaifanya katika hesabu. Sisi huko kwetu tukianza 1 2 3 tunakuwa katika 8, kule 9, 10, siku kuu kule 11. Sasa kwa hitilafu hii ni kwamba ule ubora na fadhila hii katika maono yako Sheikh, kwa sababu sisi mara nyingi sana tunafuata mwongozo wetu Qur'ani na masheikh ndio warathatul anbiya. Katika kuiona hili, je, ni lipi katika hili sisi tunavyohesabu tarehe yetu na kule Arafa, kwa sababu sasa tunaiona live. Je, ipi ubora katika fadhila ya kuifuata ili tupate fadhila zile kwa kigezo labda kutoka na mwongozo kwako?
Naam.
La pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu katika Qur'an sura Yunus aya 5 anasema kwamba walladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nura wa qaddarahu manazila lita'lamu 'adada as-sinina wal hisab ma khalaqa dhalika illa bil haqq. Mwisho akamaliza fasl ayati liqaumin ta'lamun. Sasa je, hii mantiki na tafsiri ya hii pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusudia nini hapa? Wa hadha salam.
Hilo la pili lile alilolikusudia Allah tabaraka wa taala,
Hiyo.
alilolikusudia Allah tabaraka wa taala ni kutufahamisha kwamba shams wal qamar wa shamsu wal qamaru bihusban, Suratul Rahman, wa shamsu wal qamaru bihusban, na jua na mwezi ni kwa ajili ya hesabu, hesabu za nyakati. Unaweza ukahesabu miaka au miezi kwa kutumia hesabu ya jua, na ndio makafiri wanatumia hiyo solar calendar, takwimu shamsia ile. Lakini unaweza ukahesabu kwa kutumia mwezi, na sisi katika Uislamu Allah akakhtari tutumie mwezi alhilal. Sasa kwenye suala la mwezi Allah anasema wajaala shamsa dalilan, amejalia jua kuwa ndio dalili. Jua ndio dalili, hata mwezi huwezi kuona bila jua. Yaani jua lisipoondoka angani huoni mwezi. Unaona hiyo habari hiyo? Pamoja tunahesabu kwa mwezi, lakini tunategemea jua liwe limezama kabla ya mwezi kuonekana, na lazima iwe kwenye ufuk, bil ufuk, anga kiasi fulani, lazima hali ya hewa iruhusu, kukiwa na mawingu tu hatuoni na nini. Ndio maana ni jambo lilothibiti kwamba kuna ikhtilaf ru'yatul hilal duniani ipo, na ndio hiyo iliyogawa maulama sehemu mbili. Ile Sehemu kubwa nilieleza hapa kama ulikuwepo, sehemu kubwa inaitwa jumhurul ulama. Katika Ahlusunna wal Jamaa madhehebu nne hizi, madhehebu tatu zimeenda moja kwa moja kwamba la iktibar fi ikhtilafu al-matali'i, hakuna kuzingatia kutofautiana kwa machomozo na kutofautiana kwa miandamo ya mwezi. Ukithibiti mwezi popote duniani, basi umethibiti kwa umma mzima. Na ushahidi wakatolea kwenye hadithi ya Mtume, sumu liruyatihi waftiru liruyatihi, wakasema hadha khitabun amun li jamii umma, fungeni kwa kuonekana mwezi, fungeni kwa kufungua. Hii ni amri kwa umma mzima kama zilivyo amri nyingine zote. Lakini kuna maulama wetu wengine wakasema hapana, hii sumu liruyatihi waftiru liruyatihi ni kwamba kila watu wauone. Kwa hiyo kuna huu ikhtilafu ya wanaozuoni. Sasa tabu ni kwetu sisi ambao vile vigezo walivyotumia wanazuoni mpaka kusema kwamba tusizingatie tofauti ya miandamo, hatuna uwezo wa kuviona. Hata tukiambiwa bado unafikiria hivi, huyu anayeniambia ndio sawa au huyu? Wakati mwingine unavutika, huyu namjua zaidi kuliko huyu, yani unaenda mpaka yale tena, au labda huyu wa kwetu, au huyu maarufu, huyu nani, yani tunachanganywa hapa. Ndio maana nikasema akili ya kuambiwa changanya na ya kwako, hakuna atakaye kuamulia kabisa. Manake hizi ni jitihadi za wanawachuoni, na kama ni jitihadi, hakuna atakayeweza kuambia wenzake waliosema hoja nyingine kwamba hawa wamekosea kabisa. Hakuna. Itabaki sasa ni swala la mtu mwenyewe, hoja zilizomkinai ni zipi afuate. Kama zimemkinai hizi nyingine, basi inabakia ni hivyo. Na mwisho Mwenyezi Mungu anasema ilayya marjiukum fa unabbiukum bima kuntum takhtalifuna, nyinyi wote mtarejea kwangu na mimi ndio nitakayekuja kuwahukumu juu ya yale ambayo mlikhtilafia. Cha msingi, ukiamua kufuata msimamo ufuate kwa hoja moja hiyo. Pili, ufuate ukiwa unamuomba Allah, ya Allah, hadha idraku aqli, Allah, huu ndio uwezo wa akili yangu ulivyoelewa, kwa hiyo nakuomba unikubalie hiki ninachokifanya. Asa utakuwa salama, kwa sababu Mwenyezi Mungu akatupa akili hizi, kila mtu na ya kwake. Mimi siwezi kukwambieni bwana watakaokuwa wamefanya hivi wamekosea, takuwa navunja kaida za usulul fiqhi, na mimi siko huko. Kwa hivyo msimamo iko miwili, lakini msimamo wa wengi ni kwamba, na utaona dunia nzima, utaona hata ikifika siku hiyo, utaona dunia nzima nchi ngapi ambazo zimefuata mahujaji na ngapi zilizobakia. Sasa utabaki mwenyewe unapima ni wapi niende. Wallahu aalam.
Naam, mtu wa pili ni mzee
Kuna yule pale.
Jabir.
Ahlan wa sahlan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi sina swali bali nina ombi kwa wanazuoni. Ombi langu ni hivi: mkae wanazuoni, siku ile ya Arafa kule wanasimama Waislamu wote Tanzania au kwa Waislamu, tuwe sehemu hii moja, tunamuomba Mwenyezi Mungu maombi yetu kadhaa wa kadhaa.
Moja.
Ombi langu hilo nifikishie kwa viongozi.
Viongozi. Haya, ahlan wa sahlan. Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Wabarakatuh.
Ahlan wa sahlan. Ingawa twakutana sana, twaongea sana, lakini akisimama mwingine kule atasema hivi, mwingine atasema hivyo, ila kwa kweli ni jambo la kutamania. Mimi huwa najiuliza hivi, leo angekuwepo Amiri al-Mu'minin Umar ibn Khattab pale Madina akatangaza kwamba jamani, mwezi umeandama dunia nzima. Nadhani tatizo letu halipo kwenye maulama, tatizo letu lipo kwenye ukhalifa, uongozi wa umma. Na kuna hadithi za Mtume zinasema Arafa ni siku ambayo mtawala atakuwa Arafa. Unaona? Na Idi ni siku mtawala atakakuwa kwenye Idi. Watawala walikuwa wanazungumzwa ni wale wa dola ya Kiislamu. Leo hatuna dola ya Kiislamu, tumekuwa kama mayatima. Ndio hiki kinachotokea. Tumuombe Mwenyezi Mungu aje asimamishe tena dola ya Kiislamu labda, lakini kwa hali hii iliyopo, mkanganyiko ni mkubwa sana. Asante mzee, lakini ndio hivyo.
Naam, ndugu yetu hapo karibu.
Litakuwa la pili, la tatu.
La Tatu na la mwisho inshallah.
Hilo lilikuwa ombi.
Ilikuwa ombi sio swali.
Anaona imamu anatetea huko.
Mama anasema hili lilikuwa ombi la mzee Jabiri, lilikuwa ombi. Sasa swali ni la pili.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Salamu
Shekhe, nilikuwa naomba ufafanuzi
bado ombi.
Ni swali.
wa hadithi ambayo wanasema sumu yauma Arafa, kwani kuna watu wanasema kwamba sumu yauma Arafa hawakuambia nje ya Maka pale,
Ni huku.
yani kwamba wameambia watu waliokuwa Maka,
Sahihi. Sawa. Ndugu zangu, ukisoma hadithi za Mtume anasema saumu yaumi Arafa. Umeona? Saumu yaumi Arafa, saumu ya siku ya Arafa. Na Arafa ni sehemu iko pale Maka, na Arafa ni ile mahujaji wamesimama pale. Ingawa pia siku hiyo ndio siku ya 9 ya mwezi Dhulhijja. Sasa imepelekwa kuondolewa kwenye ile kwamba udhafu, Ar-Rasulu adhafa saumi ila yaumi Arafa. Mtume ameitegemeza saumu kwenye siku ya Arafa. Na siku ya Arafa ni maarufu, ndio ile alikuwa akifunga Mtume na yuko pale. Ukipeleka Arafa kuwa mwezi 9 tu, ukasahau habari ile ya kwamba ndio mahala ambako tulikusanywa, ndio mahala Allah anashuka, ndio mahala mahujaji wako pale, ukasahau zote, ukabakia tu ni tarehe 9 ya Dhulhijja, utashika tarehe 9 ya Dhulhijja ya mwezi wako, utakuwa umeshakwepa ile kule. Sasa hapa ndo nasema inabakia hiari ya mtu, lakini hadithi zilivyotiririka zinasema saumu yaumi Arafa, sio saumu yaumu tasi Dhulhijja. Haisemi hivyo hadithi kwamba saumu ya mwezi 9 Dhulhijja, haisemi hivyo. Ukikuta inatajwa mwezi 9 Dhulhijja ni vitabu vya fiqh na ni wanachuoni wanapambanua kwamba siku ya Arafa ile huwa inakuwa mwezi gani? Mwezi 9 Dhulhijja. Lakini hadithi zimetaja wazi kabisa saumu yaumi Arafa, saumu ya siku ya Arafa ambayo ni siku mahujaji wako pale, kisimamo kile pale. Sasa mtu mwingine anakuambia mbona hata haikuwepo kisimamo? Alikusanywa viumbe pale Arafa, hata ilikuwa hata kisimamo chenyewe hakipo. Yaani wakati mwingine ni hoja tunazozitoa ili kujengea msingi wa hoja yangu ikubaliki. Lakini wengine miaka mitatu tu nyuma hapa walisimama wakatuambia, jamani, fungeni na Arafa. Kuna wengine sitaki kutaja jina, miaka mitatu sio minne hapo nyuma alisimama akasema fungeni siku ya Arafa, Waislamu mfunge siku gani? Arafa. Leo anasimama anasema msifunge siku hiyo ya Arafa, subirini mpaka sisi. Bahati mbaya nyie watu ni kwamba hawa wanaotuambia mara nyingi tusifunge na kule Arafa, wao hupanda ndege wakaenda huko huko Kalagabaho. Waswahili wanasema kalagabaho na ubozi wako. Wao wanapanda ndege pipa na watatoa salamu wapo kule. Wewe umebakia hapa unasubiria ufunge hapa.
Siku ya Arafa wanasimama kule kule.
Ndio wao wamesimama kule na hawafungi, wao wamesimama. Wewe unachonyimwa ni kufunga. Wao wako kule hawatakiwi kufunga, wao ni kusimama, wamesimama kule. Alafu wewe wamekwambia subiri. Jamani, basi bwana, hayo mengine kila nimesema akili ya kuambiwa, wallahu aalam.
Wao wanapata, sisi tunakosa.
Swali la tatu inshallah.
Sheikh, samahani, mimi nilivyokuwa nimemuelewa yule bwana kama vile alionyesha kwamba inatakiwa watu wafunge siku ya Arafa wa huku, sio wa kule.
Ndio nimefafanua mimi kwamba anayefunga ni wa huku, kule mahujaji hawafungi, wao ni kisimamo.
Yani kwamba anasema hadithi hii wameambiwa watu wa kule, sio wa nje ya kule.
Ipi ya kufunga? Sasa anafungaje aliyoko kule? Kule mahujaji hawafungi. Ukiona mtu anakuambia kwamba kufunga ni mahujaji, atakuwa hajaelewa. Kule mahujaji ni kusimama tu, hawafungi. Sisi tunaofunga ni tulioko nje ya hija,
Kwa wale wasiohudhuria Arafa.
walioko kule Maka tu. Kwamba unaona sasa inageuzwa ni walioko Maka tu ambao hawajakwenda hija, lakini wako Maka ndio wenyewe siku ile ya pale. Ni yale yale ya kwamba ikhtilafu ya tofauti ya mwandamo wa mwezi ndio hiyo inaingia, ambayo nimeshaieleza huko.
Vyote vya fiqh vinasema saumu yaumi Arafa.
Ghairi hali.
Somu ya Arafa lighairi alhaji. Sasa lighairi alhaji, hata walioko kule mradi hayuko hija na yeye anafunga pia. Tayeb.
Naam, swali la tatu inshallah, kama lipo, kama halipo nadhani tumepata faida ya kutosha.
Mimi nadhani yameisha bwana hayo maswali.
Tumuombe Allah tabaraka wa taala atupambe na ikhlas katika matendo, na pia Allah atujalie katika yale ambayo tumeyasikia tuweze kuyafanyia kazi. Wallahi, faida tulizozipata ni nyingi mno. Allah amhifadhi shekhe na pia amlipe malipo makubwa hapa duniani na huko akhera. Na inaonyesha mihadhara ina faida kubwa sana. Kwa kweli mimi binafsi nimepata faida nyingi ambazo nikianza kutaja pia itakuwa ni muhadhara. Sasa naamini hata nyinyi mmepata faida kubwa, na tunawashukuru sana kwa kuhudhuria kwa kiasi kikubwa na kusikiliza kwa umakini kuanzia mwanzo mpaka hadi mwisho.
Iba.
Tutoe shukurani za dhati kabisa kwa uongozi wa msikiti wa Tungi, kwani umetupokelea ombi letu la muhadhara na tukawa wenye kuufanya kama hivi mlivyoona. Na tumshukuru shekhe pia na kwa kumwombea dua sana. Tumemwomba tu kwa ghafla, alikuwa na majukumu yake, lakini akasema kwamba hili pia nalo ni jukumu lake. Ametuitikia kwa wepesi bila hata ya kutuzungusha wala kutupa ngoja ngoja. Kwa hili tumwombee zaidi na kumshukuru kwa kumwombea dua, Allah ampambe na siha njema na pia amwezeshe katika mambo yake ambayo anayaendesha.
Allahumma Allahumma
Nasi pia Allah atupe siha njema na pia atuthibitishe na atufikishe siku ya Arafa tuweze kuifunga, na tutakabalie dua ambazo tunaziomba na zile ambazo tutakazoziomba siku ya Arafa. Ndugu zangu Waislamu, katika jambo ambalo Sheikh amelizungumza, siku ya Arafa sio siku ya mishwari mingi, bali tunatakiwa tutenge muda kwa ajili ya kumwomba Allah tabaraka wa taala, kwa ajili ya kumtaka Allah maghfira, kwa ajili ya kuziombea nafsi zetu na pia kuziombea familia zetu na jamii zetu kwa ujumla.
Allahumma
Ni siku muhimu sana. Ikiwa anasamehewa yule ambaye atafunga masikio yake, atafunga macho yake, atafunga mdomo wake, sasa wewe utaufunga wapi kama utakuwa uko kijiweni? Utaenda kufunga wapi kama utakuwa uko na mishwari nyingi? Ni sehemu ya kuomba hata likizo kama uko kazini, unaweza ukatafuta hata sababu ambayo unaona kwamba kwa sababu hii mimi naweza nikaruhusiwa, nikatafuta muda nikakaa sehemu nikamwomba Allah tabaraka wa taala.
hakika.
Kwa hivi nimpe imamu aweze kuhitimisha ili tuweze nimwombe mwenyekiti, kama ni mwenyekiti wa kamati tendaji ya msikiti wa Tungi aweze kufungia mhadhara huu, na tumuombe aweze kutukamilishia. Tafadhali mashkuran wa majuran wa barakallahu fikum.
Allahumma amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Alhamdulillah, nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulil karim wa ba'd. Sina ziada ndugu zangu katika imani zaidi ya kumshukuru mgeni wetu ambaye amehudhurisha mada na jopo lake ambalo ameandamana nalo, na kisha vile vile kutoa shukrani kwa kwenu nyote nyinyi ndugu zetu Waislamu kwa kuhudhuria muhadhara huu na kupata faida, kwa sababu katika moja ya mambo mazuri ya kumkirimu mgeni ni kuhudhuria na kukaa na kumsikiliza. Allah tulipe sote.
Allahumma amin. Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.